Mimi naitwa babake Juliet. Si Juliet mko naye? Yuko hapa hapa. Sasa mimi ndio baba ya huyo msichana, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha mambo machache. Mara nyingi imetokea kwamba huko huwa siko pamoja nanyi, lakini mchungaji huwa ndiye anayeendesha sehemu hii sana sana, na mimi huwa kuna majukumu mengine ambayo huwa ninayafanya upande huo, lakini kwa kuwa pia mchungaji hayuko, lakini pia nishawahi kuwa na nyinyi hapa tukifundishana mambo kadha wa kadha. Ninaamini kuna baadhi ya mambo mtakuwa mnakumbuka yale tuliyoweza kufundishana. Siku ya leo imempendeza Bwana kwamba nikapate kuweza kuwa nanyi, tukapate kuweza kusemezana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda pengine nikiuliza tu swali, kwa sababu mwanafunzi mzuri ni yule aliye na kumbukumbu ya kujua siku zilizopita labda kulifanyika nini na nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani anaweza nieleza topic ya mchungaji kwa ibada iliyopita akiwa hapa pamoja nanyi? Rosie. Haya. Kazi mpira uko kwako.
Kuelewa maandiko.
Kuelewa maandiko. Hasa akazungumzia kama andiko gani kwa mfano, alafu akalielezaje na wewe ukaelewaje kwa kifupi. Ndio umesahau. Juliet, nakumbuka mama
Mimi sikumbuki maandiko, lakini nakumbuka kile ambacho alisema.
alisemaje? Hebu tueleze tu kwa muhtasari, kwa kifupi sana. Kama kumbuki ni kitabu gani, lakini unaweza sema ilikuwa inasema hivi, alafu ikawa inasema, ikisema hivi maana yake ni hii, ndio kuelewa maandiko.
Mimi kitu ambacho nakumbuka, alisema kuwa katika malaika wote kuna malaika mmoja ambaye aliumbwa kwa moto, na yeye peke yake ndo ambaye aliumbwa kwa ustadi zaidi.
Ndio. Akasema ni nani? Oh, shetani.
Lucifer.
Okay. Kuna mwingine anayekumbuka kitu chengine?
Ulikuwa sana.
Sikuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ni sawa, ibada hii imeshafunguliwa na sitaenda katika tuseme katika laini ambayo mchungaji alikuwa ameshaanza kufundisha, lakini ninao ujumbe, tasema ni kama ni ujumbe mfupi, lakini nitaupeana kwa maandiko, alafu nataka uweke katika mtazamo, alafu uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyumani, ama niseme siku zile za mwanzo mwanzo wa kuumbwa kwa dunia, ndiyo aje aumbwe mwanadamu. Kulingana na kitabu cha Biblia, neno la Mungu linatuambia kwamba aliyetangulia kuumbwa ni Adamu. Aliumbwa kwa udongo na akawa kiumbe hai. Katika maisha yake hatujaelezwa ni muda gani, kwa sababu si maandiko yanatuambia kwamba siku moja kwa Mungu ni sawa na siku 1000, si kweli? Kwa hivyo ukiambiwa siku ya saba ni ya kupumzika, ama siku ya sita akaumbwa mwanadamu, sasa ile siku ya sita wewe huwezi kujua ilikuwa ni period ya kiwa ya namna gani, ya urefu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mengine anabaki ni siri na mafumbo ya Mungu, huwezi kutambua ule urefu. Na tunaambiwa kwamba akaishi. Kwa hivyo Adamu alianza kuishi peke yake kwanza, ndiyo kipindi Mungu aje kutambua ama kuona kwamba si vyema huyo mtu akae peke yake. Ni kwamba kuna kipindi ambacho Adamu aliishi pamoja na wale viumbe wengine waliokuwa wameumbwa kama wanyama wa mwituni, na wote hawa Walikuwa wako chini ya Adamu. Adamu ndo alikuwa ana hizo mamlaka zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tukiangalia mwanzo mwanzo wa uumbaji, tunaona kwamba watu walikuwa tuseme wakifanya mahusiano, ama tuseme walikuwa wakioana kwa mahusiano ya watu wa karibu sana. Okay, kwa fikira zangu za kibinadamu na ufahamu wangu tu ule wa juu juu, niseme hivi, ili sasa kuwe na kizazi, ni kumaanisha kwamba lazima kwanza kutakuwa na ule ukaribu. Yaani kabla kuwe na watu wengi, ni kwamba wale watu lazima watengenezwe. Sasa katika kule kutengenezwa ni kwamba wale walio karibu ndio watakuwa wanatengeneza hao watu, kisha baadaye ndio kutokezee tagaa. Unaona hata mbegu huanza kutoa ile inaitwa shoot kizungu, ambayo hutoka ikiwa moja. Halafu baadaye ndio ukaja ukaona branches ya labda imetoka kama ni mbili, ni tatu, ni nne, hii inaenda huku. Kisha hiyo moja ikienda nayo pia inaenda inatoa tagaa tagaa zingine na inakuwa namna hiyo. Ndiposa ukiangalia katika zile vitabu za Mwanzo Mwanzo, hasa kitabu cha Mwanzo, unampata Ibrahimu na Sara. Tunafundishwa ama tunasoma kwamba Ibrahimu na Sara walikuwa ni mtu na dadake. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni mtu na dadake. Inaweza tokea si wa tumbo moja, lakini anaweza kuwa pengine wa baba mdogo, kitu kama hicho, lakini walikuwa ni watu wa karibu sana. Ndivyo ilivyokuwa katika siku hizo hizo. Na nataka nipeane mfano mdogo tu. Okay, inaweza tokea labda hii topic kidogo inaweza kuwa sensitive, eh? Lakini wewe nisikize kwa sababu nimekuja hapa kama mwalimu. Na huyu aliyekuja leo, hebu muangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaweza tokea ikawa pengine hii topic itakuwa sensitive kidogo, lakini wewe nielewe kwa sababu nimekuja kama hapa mwalimu, nimekuja kama mwalimu nipate kukufundisha ili uelewe jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Ibrahimu alikuwa ni ndugu yake, alikuwa ni na Sara walikuwa ni mtu na dadake. Sasa hii inatueleza kwamba ule ukaribu unaweza kuwa uliletwa na mwanzo wa uumbaji. Kwa hivyo labda hakukuwa na watu wengi, ama tuseme ndio kizazi kilikuwa kinaanza. Sasa nikawa nasema nataka kupeana mfano. Mfano ni hivi, kwa mfano mtu anaweza kuwa mfugaji, inafika mahali unaambiwa ana kuku wengi, ama huyo ana ng'ombe wengi, ama ana mbuzi wengi. Lakini hao mbuzi wengi inaweza tokea alianza na wawili, alichukua mbuzi mmoja wa kike na mbuzi mmoja wa kiume akawachanganya, halafu ndio wakazaliwa watoto. Kisha ikafika mahali ikawa yani wakaongezeka mpaka wakafika mtu na chachi zima, ama yuko na sehemu kubwa, kama vile akina Ibrahimu na Lutu walikuwa ni wafugaji, walikuwa na mifugo mingi. Bwana Yesu asifiwe. So napeana hiyo picha ni kumaanisha hivi. Kwa mfano ikatokea ukachukua mbuzi mmoja wa kiume beberu, halafu na mbuzi mmoja wa kike, wakakaa pale, kisha wakaanza kuzaana. Ikafika siku ingine labda umepatwa na haja, wamezaa sasa. Kwa mfano wamezaa, unaweza pata labda wamezaliwa kama watoto wa mbuzi sasa, kama wa kike na wa kiume, labda wa kike wawili, wa kiume mmoja, na hali kama za kufanana kama hizo. Sasa yule beberu kukatokea shughuli ya kumtumia, sawa eh? Sasa yule beberu amekwisha kutumika, yule ambaye sasa ni kama ndo baba wa ile boma, yule beberu yule mkubwa amekwisha kutumika. Wale watakaobaki wanabaki watoto, sawa? Kwa hivyo atabaki mama, atabaki yule mama yuko pale mtu mzima. Halafu sasa kwa sababu mumewe amekwisha kuondolewa hayuko, sasa watabaki wale watoto. Na wale watoto kwa sababu kuna labda wawili wa kiume, labda kama ni watatu wa kike, watakuwa hao nao. Na siku kwa sababu ni hayawani hawa na hawana fikira na ufahamu, ni kwamba inafika kiwango cha kuwa wale wadogo waliozaliwa na mama huyu wamekuwa wakubwa. Wakishakuwa wakubwa wanarudi kwa mama yao, wanatengeza watoto wengine.
Wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Kwa hivyo sasa inaenda namna hiyo, lakini kadri siku zitakavyokuwa zinaenda ndio watazaliwa. Kwa hivyo ndani ya hiyo loti ya hao, kama ni mbuzi ama ni ng'ombe, utapata hapo ndani kuna mwingine, ingekuwa sasa tuseme ni ile kuitana, kwa mfano kama shangazi mjomba, kuna mwingine anakuwa ni shangazi kisha ni dada kisha ni
Baba.
umeona, na hali kama hizo. Sasa na nimewapa picha hii kwa sababu gani? Ili mpate kuelewa kwamba hapo mwanzoni ilikuwa kitu inafanana
Na hiyo.
Hiyo.
na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia zimekuwa ni tabia za baadhi ya nchi. Kwa mfano kama unaona kama nchi ya Misri inatajwa, yani kuna nchi ambazo hazina makatazo, ama nisemeje, ni watu ambao yani hawana makatazo, kwa hivyo wanafanya chochote kile ambacho kitakuwa kimetokezea. Umeona? Sasa tukijaribu kuangalia tuseme kumbukumbu hapo nyuma, naongea kwanza kabla tuingie kwa andiko, safari ya wana wa Israeli kutoka Misri waje Kanaani, ni kwamba kulifanyika vitu vingi hapo katikati, kwa sababu kufikia wakati huo kulikuwa hakuna makatazo, ama Bwana alikuwa hajaweka, ama tuseme hajawawekea watu zile sheria na mwongozo ambao wanatakiwa kuenenda. Ndio kuna kitabu katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema nyakati za ujinga, sawa eh? Tunaambiwa Bwana alijifanya ni kama haoni, lakini inaendelea inasema, lakini sasa anawaambia kila mtu apate kutubu, kwa maana ameweka siku ambayo atamhukumu kila mwanadamu.
Iko Matendo ya Mitume 17 kuanzia 30.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo ya Mitume 17 kuanzia 30, haitasoma, nimekwisha kuieleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimewapatia mfano wa mifugo, lakini nawapatia mfano wa wanadamu pale mahali walipoanzia, kwa sababu hebu wacha tuitazame katika akili, katika mtazamo.
Amen.
Kama mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa alikuwa ni Adamu, sawa, na mke wake akawa ni Hawa, wakazaa watoto wawili ambao wale watoto wawili alikuwa ni Kaini na Habili, na hatimaye Habili akauawa akabaki Kaini. Tunaambiwa kwamba katika ile, kwa sababu ni kama nini, Kaini alilaniwa. Alipolaniwa akaondoka katika boma yao akaenda sehemu zingine, na huko alikoenda akaenda akapata mke akaoa. Sasa tunakuja kwa swali ni kwamba alimuoa nani? Alioa nani? Huyu Kaini alimuoa nani? Ikiwa ilikuwa ni kama kizazi cha kwanza ilikuwa ni Kaini na Habili peke yake, sawa eh? Sasa tunakuja tunapata kwamba inawezekana ikawa Kaini na Habili walizaliwa na wenzake, na kulingana na mwongozo wa Biblia ni kwamba watu wamekuwa wakihesabiwa wanaume na sio wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona katika pale mahali Yesu alipowalisha wale watu mikate na samaki, tunaambiwa aliwalisha watu wanapata 5,000 wanaume peke yake, bila kuhesabu wanawake na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikiza katika orodha ya watoto wa Yakobo, tunaambiwa watoto 12 ama nyumba 12 za Waisraeli ama za watoto wa Yakobo. Lakini tunamuona Dina pale. Dina ni mtoto wa Yakobo, mbona hakuhesabiwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona wanawake walikuwa wanawekwa kando katika orodha. Kwa nini? Kwa sababu kama ni mwanamke atakula chini ya mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata iko namna hiyo. Sasa ni kwamba inawezekana ikawa Kaini na Habili labda walizaliwa na ndugu zao wa kike, ambao kuna possibility, japo labda haikuwa stated hapa, lakini kuna possibility ikawa pengine Kaini alikuwa na ndugu yake ama dadake, alizaliwa na dada wake labda wapacha, na akaoa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haikuelezwa hapa, lakini najaribu kuweka yaani mtazamo wa kufanana na kitu cha kufanana na kama hicho. Sasa basi, halafu pia Katika ule muda wa kuanzia Kaini akiwa ujanani, kwa sababu tunaambiwa walienda, alimwambia ndugu yake Habili, twende uwandani tukacheze, na akaenda akamuua huko. Inamaanisha huu ulikuwa ni wakati wa ujana. Sasa hatujajua kipindi kile cha mpaka awe grown up ya kuwa anaweza sasa kutafuta mke na kumuoa ilikuwa ni miaka mingapi? Je, hapa katikati yake Adamu inaweza tokea alikuwa ameshatengeza watoto wengine wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaangaziwa wale wanaoangaziwa, kwa sababu kuna jambo tujifundishe. Unajua hii, unaona hii Biblia ni kitabu cha summary. Hii ni kama ni summary, imeandikwa in summary form. Kuna mahali katika Yohana Mtakatifu inasema kama kila kitu kilichotendeka kingeandikwa, basi anasema hivyo vitabu vingejaza ulimwengu wote, hakungekuwa na nafasi hata ya kuweka mguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii imeandikwa in summary form. Sasa kuna vitu ambavyo havikuelezwa ambavyo labda vinaleta sense kulingana na hii topic ambayo najaribu kuja nayo. Kwa hivyo safari ya wana wa Israeli kuja hivi ilikuwa na vituko sana. Huenda kuna mtu alilala na shangazi yake, huenda alilala na mamake mdogo, huenda kuna dada na kakake, labda pengine waliwahi kuhudhuria mapenzi na hali za kufanana na kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika mahali Bwana akatazama akaona huu sasa ni uchafu. Unaona? Akaona huu sasa ni uchafu kwa sababu kijana aliyezaliwa na mama anaenda kwa mamake analala naye kama vile hayawani, mfano wa mifugo ama makundi vile ambavyo alikuwa anajaribu kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mahali ambapo iliwekwa tuseme zilianza kuwekwa sheria. Zilianza kuwekwa sheria kwamba jambo kama hili lisitendeke. Yaani hii inamaanisha nini? Kufikia hapo ni kwamba kumekuwa na generation. Yaani ni kwamba watu wameshaongezeka, wamekuwa wengi. Sasa kama wacha nitoe sababu ya kibinadamu kwamba labda hapo nyumani ilikuwa inabidi hivyo kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine wa kumwendea. Lakini sasa hivi watu wamekuwa wengi, mbona uende katika nyumba yenu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 tutasoma kuanzia hapo moja. Sina vitabu vingi, nina vitabu kama viwili ama ikizidi sana vitatu, sawa? Lakini nazungumzia the same same topic ambayo inanena habari hizo. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Msomaji kama amepata aanze. Nimesema Walawi 18 ukianza hapo mstari wa kwanza, kuna mahali pale Mungu anaanza kunena na watu, anamwambia Musa, waambie hawa watu ni hivi na hivi na hivi. Na ukumbuke wakati huo ndio inaanza kuelezwa. Kwa hivyo kumaanisha hapo nyumani alikuwa amenyamaza, yalikuwa yanatendeka lakini akawa amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kwa sababu zake alikuwa anataka kizazi ki generate. Ndio msomaji.
Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa kwanza inasema, Bwana akanena na Musa
Nasemaje? Sikizeni hiyo andiko kwa uzuri. Sikizeni hiyo andiko kwa umakini, alafu muelewe kile kinachonenwa pale. Ndio.
na kumwambia, mstari wa pili, nena wewe na wana wa Israeli
Nena wewe na wana wa Israeli, waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mstari wa tatu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri
Ndio sheria hizo ameanza kuzileta, anasema nanyi msitende matendo kama yale ya nchi ya Misri, kumaanisha Misri kulikuwa kuna hiyo desturi, ndio mliokaa
mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani
Wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanani,
nitakayowapelekea,
hao pia nao huko wana tabia kama hii kama hizo, ndio.
wala msiende katika amri zao hao.
Wala msiende katika amri zao hawa.
Mstari wa 4, mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu,
Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu
ili mwenende katika hizo.
hizi, ili mwenende katika hizo.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Endelea.
Mstari wa 5. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia
Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo.
ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Mtu yeyote aliye wa kwenu
Mtu yeyote aliye wa kwenu, sikiza vizuri, mtu yeyote aliye wa kwenu
asimkaribie mwenziwe
asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu,
aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu.
ili kumfunua utupu.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Ameshaanza na hiyo, anasema mtu wa kwenu yeyote asimkaribie mtu ama mtu wa karibu naye ama wa jamaa ya karibu na yeye, kwa maana mimi ndimi Bwana. Anaziweka hizo sheria saa hiyo kwa kuwa nini? Huko nyuma kumetendeka machafu. Ndiyo.
Mstari wa 7.
Aha.
Utupu wa baba yako
Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, kwa sababu yeye ndiye mama yako.
wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako. Usifunue utupu wake.
Usifunue utupu wake. Yaani hii ni picha katika maongezi. Kama vile nimesema, kuna watu wamekuwa na hiyo tabia na desturi, ni kwamba unazaliwa na mama, alafu mama yule yule unaenda kumgeukia unamfanya mke. Ndio hiyo ambayo inazungumziwa hapa, maana huko nyumbani kulikuwa kukifanywa hayo.
Mstari wa 8.
Ndio.
Utupu wa mke wa baba yako
Utupu wa mke wa baba yako usifunue, maana
usifunue, maana ni utupu wa baba yako.
ni utupu wa baba yako.
Mstari wa 9.
Ndio.
Utupu wa umbu lako
Utupu wa umbu lako, utupu wa umbu lako. Umbu ni kama vile dada, sawa eh? Kwa mfano Jackson na Selina. Sasa huyu ni umbu la Jackson, yani ni mtu na dadake hawa. Ndio.
binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu
Binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu
au kwamba alizaliwa kwengine,
au kwamba alizaliwa kwengine,
utupu wa hao usifunue.
utupu wa hao usifunue. Tosha, tosha msomaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nataka kuwapatia hiyo picha ya kile kinachonenwa hapa, na kulingana na pale mahali nilipoanzia mpaka mahali nimefika, utakuwa unaelewa nilikuwa nazungumza nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya ni makatazo ambayo Mungu hapendezwi nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna machafu mengi yaliyotendeka, Bwana akakasirishwa nayo, akaona hii haiwezi endelea ikiwa hivi. Akafika mahali akachora mpaka, akawaambia, waambie hawa, waambie, anaongea na Musa, waambie hao kwamba hili na hili wasilitende, kati ya haya anayoyazungumza mtu asiyatende. Halafu ndo anafika mahali anasema usifunue utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako, kwa sababu huyo ni mamako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizi ni sheria ambazo zimewekwa na kuna watu wameenda kufika viwango vya kuyafanya haya yaliyokatazwa hapa. Ukisikiza vizuri utasikia kuna watu wanayafanya haya, lakini katika ulimwengu wa kiwokovu ni kwamba haya ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata, nitakupa mifano tu, hata kama sitasoma maandiko, lakini nitakupa mifano. Kuna mtu anaitwa Ruben. Kuna mtu anaitwa Ruben ambaye ni mtoto wa Yakobo, alikuwa yeye ndo first born wa Yakobo, ambaye mtoto yule ni wa yule mwanamke anaitwa Lea, ambaye Lea si aliyekuwa amechaguliwa na Yakobo, bali alikuja kwa desturi za akule kwa kina Laban, kwamba haondoki mdogo kabla mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akapewa yeye kuwa mke wake, na ndio ikabidi atumike tena miaka mingine 7 ili ampate Raheli aliyekuwa amemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hapo Raheli alikuwa na shida ya tumbo ama alifungwa kizazi kwa mujibu wa maandiko. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huyu mwingine alikuwa yuko huru, na aliyetangulia kuzaa ni nani? Aliyetangulia kuzaa ni Lea. Lea ndiye aliyeanza kumzalia Yakobo, na mtoto wa kwanza alikuwa ni Ruben. Maandiko yanatuambia kwamba wakati ule alipokuwa anagawa urithi, sasa amewaita watoto wake ili awagawanyie zile tunu ama awagawanyie urithi wa kwamba wewe utakuwa hivi na wewe utakuwa hivi. Na unajua baba akisema amesema, umeelewa? Akisema wewe utakuwa mtumwa wa huyu, basi ni hivyo, utakuwa mtumwa wa huyu, ama wewe utakuwa chini ya huyu, ama utakuwa juu ya mataifa, utakuwa hivyo.
Sasa tukifika kwa Ruben anaambiwa ni kama analaaniwa kwa sababu anaambiwa wewe ulilifunua shuka langu. Unajua maana ya kulifunua shuka ni kumaanisha kwamba welala na mesomoye. Mmenielewa? Mmenielewa? Alilala na mesomo yake ama mamake mdogo mmoja katika wale wa nini wake za baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuangalie ili sije tukawa tunaandika na mate hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni Mwanzo 49 eh? Mwanzo 49 ukianza hapo moja. Mwanzo 49 ukianza moja. Msomaji, soma kwa haraka hapo, tunataka tuthibitishe kitu hapo.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza inasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Ndio.
Mstari wa pili, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo,
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo. Anawaita watoto wake, njooni niwaambie yale yatakayowapata baadaye mimi nikiondoka. Ndio.
msikilizeni Israeli baba yenu.
Baba yenu.
Mstari wa tatu, Ruben mzaliwa wangu wa kwanza,
Ndio. Ruben anasema wewe ndiwe mzaliwa wangu wa kwanza, ndugu zangu
ndugu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
na malimbuko ya uwezo wangu. Kwa nini anasema malimbuko ya uwezo wangu? Kwa sababu firstborn amebeba nguvu ya yule mzee, kwa sababu yeye ndiye tone la kwanza la babake. Ndio
mmewapita wengine kwa ukuu
anasema umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
na kwa nguvu. Mstari wa nne, mmeruka mpaka kama maji,
Anasema umeruka mpaka kama maji.
basi usiwe na ukuu,
Unasikia, anasema umeruka mpaka kama maji. Unaona hii kuruka mpaka kama maji sioni kama inanena mambo mazuri. Inazungumzia ni kwamba umecross border ambazo haukuwa unatakiwa uzicross. Ndio
basi usiwe na ukuu,
anamwambia usiwe na ukuu. Huyu ni baba anaongea, basi Ruben we ni firstborn wangu, lakini usiwe na ukuu. Ndio,
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi,
ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu.
ulikipandia kitanda changu.
Mstari wa tano.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona kwamba alifanyaje? Alikipanda kitanda cha babake, alilifunua shuka lake. Yaani ni kumaanisha kwamba alilala na mmoja kati ya wale wake wa babake. Kwa sababu Yakobo alikuwa na wake wanne, na hawa wake wanne walikujaje? Ni kwamba yeye alimtaka Raheli, lakini akapewa Lea. Kwa hivyo Lea ndiye akawa ni kama mke wa kwanza, akafanya kazi tena, akapewa Raheli sasa, na baadaye akaondoka nao. Lakini katika wale wake wawili aliondoka nao, kila mmoja alipewa mfanyikazi wake wa kike. Sawa eh? Sasa kupitia kwa Raheli kuweza kufungwa tumbo ama kuwa ni kama hakupewa uwezo wa kuzaa kwa kiwango hicho, akaona wivu kwa sababu dadake anazaa watoto, nitahesabu nini mimi? Akaona sasa hii haiwezekani, akaongea na Yakobo akamwambia, kuna huyu mjakazi wangu hapa, yule mfanyikazi aliyekuwa amepewa, huyu ndo msaidizi wako. Sasa wewe mchukue huyu uingie kwake ili tujitengenezee uzao, kama mfano wake vile Ibrahimu alivyoambiwa na Sara amchukue yule mwanamke yule Mkushi. Umeona eh? Ndivyo ilivyotendeka wakati huo. Sasa ilipotendeka namna hiyo, ikawa yani ni mke mwingine ameongezeka. Sawa? Alafu na yule mwingine naye akafanya kitu cha kufanana na kama hicho. Ndio hao Yakobo akawa na wake wanne. Na wale watoto 12 wanaotajwa sio wa mke mmoja, ni wa wale wake wote wale wanne unaowaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi sasa kupitia hapo Ruben si ndo firstborn, alipokuwa amekuwa mkubwa, kuna hawa wajakazi hawa ambao walikuwa ni wajakazi wa mama zao, aliruka akaenda akalala na mmoja huko.
Okay.
Unaona eh? Kati kulikuwa kuna mmoja anaitwa Bilha na mwingine anaitwa Zilpa. Sasa Nafikiri kama sio Zilpa ni Bilha, kuna mmoja alilala na Yakobo. Sasa ndio Yakobo alikuwa ashajua hiyo, ndio akamwambia hautakuwa mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ulilifunua shuka langu, ulikipanda kitanda changu. Sawa? Kwa hivyo haya ni makatazo. Mungu amekataa habari za watu ambao ni wa jamii moja kujamihiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usizo ukakala na kwirura kwako alafu ukamwangalia kakako pale ni mtoto wa shangazi yako, ni mtoto wa mamako mdogo, ni mtoto wa babako mdogo, ni mtoto wa babako mkubwa, alafu ukasema hii ndio opportunity.
Kazi. Kazi.
Sio, unakosea mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kuna furaha gani? Wacha niulize kwa mfano, uko na babako mdogo wewe? Uko na babako mdogo na yuko na watoto pia, si ndio?
Wako.
Sasa hebu nikuulize hivi, kwa mfano wewe babako mdogo, alafu atoke kakako kule, mtoto wa babako mdogo aje amuoe Selina. Sasa unamuitaje yule? Alafu huyu babako mdogo na huyu babako watakuwa yani wataitanaje, alafu wanachukulianaje?
Na babako wataitanaje? Hapo sasa.
Umeelewa eh?
Noma.
Sasa ni kitu inaleta vitu ambavyo vinakaa si vizuri. Bwana akasimamisha hiyo, akasema kwamba isiendelee hivi. Kwa hivyo mtu yeyote wa kwenu asimkaribie mtu ambaye ni wa karibu naye ama jamaa wa karibu naye. Unaona? Akakataa na ikakatazwa, na hivyo ndivyo ambavyo maandiko yanatuelekeza. Unaona? Ikawa inazungumzia habari za usifunue shuka ama usifunue utupu wa babako na usifunue utupu wa mamako, kwa sababu huyo ni mamako. Nikupatie mfano mwingine. Angalia kama watoto wa Lutu. Watoto wa Lutu kile walichofanya ndicho Mungu ambacho alikuwa anakataza. Kwa sababu hii ni Walawi, Mwanzo ilikuwa imeshapita. Yale mambo yalitendeka katika Mwanzo 19, yakatendeka huko katika hiyo kitabu ya Mwanzo hapo akina 40 na kuendelea. Kuna mambo yalifanyika hapo ambayo Bwana hakupendezwa nayo. Ndio maana imefika mahali amekataza. Na pia naona ni kama ni jambo zuri. Kwa mfano Rosie, ukitaka kuchukuliwa ama umepata mtu ambaye ni kama sasa unataka ndio awe atakuwa ni mchumba wako, ama mbali na mchumba labda ndio umeshachagua kwamba huyu ndiye atakuwa husbandi, ni sawa, haina neno. Sasa huyo husbandi ambaye umempata, ukimleta hivi, unamleta nini? Unaleta mtoto wa kakake JR. Unaleta mtoto wa kakake JR nyumbani kwamba huyu ndiye nimemchagua. Unataka huyo babako mdogo na huyo JR wachukulianeje? Je, waitaneje? Waitane kaka, waitane bankwe, au waitane kitu gani?
Sasa, noma sana.
Umeelewa? Inafika mahali inaleta utata, yani mpaka hiyo mahari inakuwa hailipiki, kwa sababu hiyo mahari inalipwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya ni makatazo ambayo yamekatazwa, na ikinenwa hivi ni kumaanisha Mungu ana sababu yake. Ingekuwa vizuri mtoto wangu aolewe kama ni huko Meru, aolewe kama itakuwa ni wapi, aolewe sijui ni wapi, na mimi nifunge safari siku nyingine nipande gari ya masaa kama 4 naenda huko, ama 5 naenda huko kunini, naenda Garissa, umeona eh?
Gere.
Napanda sijui ni Terex, sijui ni nini Matipoa, naenda huko, naenda ugenini, yani ni mahali kwa safari.
Gere.
Lakini wewe angalia ina thamani gani nikifungua mlango wangu hivi mtoto wangu yule pale, yani nikifungua mlango wangu bankwe yule pale amejifunga kikoi, ndio ametoka kwa nyumba, ndo anaamka na mkimswaki chake anapiga hivi, mimi nikiamka ndiye huyo tayari.
Gere.
Wewe unaona ina thamani gani? Inafika mahali inakuwa yani umewachanganya watu, yani mpaka ikifika mahali siku ingine mkigombana mnateta huko, sasa huyo wa kwanza kusikia ni babako hapo.
Aibu.
Sasa wewe atakaikuweje? Inatakiwa ukuwe mbali, hata ifikie mahali upigwe manundu huko, uje uniambie nilipigwa manundu huko, lakini sasa utakuwa unanipatia mambo yaliyotendeka, sio mambo ambayo nimeyasikia yaki
Baosha.
baosha hey.
Noma
Sana hiyo. Ni hatari sana.
Sawa, eh? Kukawa kuna watu, umesikia kumetajwa umbu lako, ambayo sasa ile mambo ya umbu lako inaingia katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 13. Kuna habari za Tamari pale na mtu anaitwa Amnoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari hizo ambapo sasa hawa ni mtu na umbu lake, lakini wamegawanya tu ule umama, kwa sababu Tamari alikuwa kakake kabisa wa tumbo moja, alikuwa ni Absalom, ni hivyo eh? Alikuwa ni Absalom. Lakini sasa huyu mwingine au Amnoni akawa ni wa mama mwingine. Sasa akamtamani dadake na hakupata njia vile anaweza kuzuia hilo. Kwa hivyo akashawishiwa na yule rafiki yake. Ndio nasema unaona hata marafiki uangalie vizuri, kuna marafiki wengine wa kupoteza. Umeona eh? Akashawishiwa na ile mbinu akapewa na akafanya vile, na hatimaye akambaka dadake, ambao ni kitu ambacho sicho, ile ni makosa, na kwa sababu hiyo ilileta maafa. Si kweli ilileta maafa? Ilileta maafa eh. Kuna watu waliuana, ndugu waliuana. Huyu Amnoni huyu alienda akaleweshwa siku nyingine huko, alafu wakaamrishwa watu wakampepeta kabisa paka flat. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia ili heshima idumu na watu wawe wanaweza kuheshimiana, at least kuwe na mipaka fulani.
Amina.
Kama huyu ni kaka, weka mpaka kwamba huyu ni kaka. Kama huyu ni dada, weka mpaka kwamba huyu ni dada. Sikatai, kuna maongezi, mnaweza ongea, mnaweza mkacheka, lakini kuna mpaka, lazima kuwe na mpaka, isifike mahali mkavuka mpaka, kwa sababu mkivuka mpaka ndio itafika yale mambo ambayo yalitendeka katika viwango kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo imetajwa hivyo, na kumekuwa na kuna kama katika hilo andiko ambalo tumesoma la Walawi. Mtu wa wapi huyu asiyesikia simu ikikatwa? Ngoja niizime kabisa, alafu atanielewa, maana nisipofanya hivyo hatanielewa.
Ndio wajue wewe ni nani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ametaja kwamba awe ni wa mamako ama awe ni wa babako. Inaweza tokea labda pengine kukawa kuna watu wanachanganyikiwa hapo, anakuwaje wa babangu na huyu anakuwa ni wa mamangu. Kuna mama anaweza kuolewa akiwa na watoto tayari, sawa eh? Kuna mama anaweza kuja kwenu na akawa huyo mama ana watoto tayari, sasa anakuwa ni mke wa baba. Kwa mfano, napeana mfano, wacheni nipeane mfano na usinichukulie vibaya nikipeana mfano. Suma, kwa mfano hapo kwenu babako yuko hai?
Naam.
Ni mzima kabisa?
Yupo hai.
Na mamako yupo?
Ni mzima sana. Yupo.
Babako ameokoka?
Ndio, ameokoka.
Ameokoka?
Eh.
Sawa. Inaweza kutokea labda kwa mfano hapo nyumbani kabla hajaokoka, labda pengine alileta mwanamke mwingine hapo na akatambulisha kwamba huyu ni mama yenu, na huyo mamako wewe akatambulishwa kwamba huyu ni mwenzio, na ikatokea kwamba yule mwanamke huenda alikuja na mtoto pale. Sasa akiwa alikuja na mtoto pale, labda yule mtoto ni msichana, kulingana na andiko linasema wewe Tsuma usimmezee mate yule aliyekuja na mamake.
Kabisa.
Ama alitoka kwao pata
Yako. Lakini ndugu yako.
Ndugu yako huyo.
Ndugu yako huyo.
Umeelewa? Ni ndugu yako. Maandiko amesema ni ndugu yako, ama mnataka tulirudie hilo andiko?
Aya, ni sawa.
Kama nenda mbali.
Andiko limesema huyo ni ndugu yako.
Ametoka kwao.
Unaona? Ni ndugu yako huyo. Kwa hivyo inatakiwa umwache hivyo alivyo, ili ndio wewe upate shemegi. Utamuita shemegi huyo kwa kuwa ameolewa kwengine. Ukimuoa wewe utamuitaje?
Hapo sasa.
Umeelewa? Kwa hivyo inasema usije ukamrukia, na isitokee kwa mfano pia kuna alikuja na mtoto wa kivulana kwa mfano. Sasa yule mtoto wa kivulana asije akakuwa akaona mtoto wa huyu mama mwingine aliyekuja kumkuta pale kama ni msichana, alafu akaanza kumfanyia vitu kama hivyo. Maandiko yamekataa. Kwa sababu gani? Ili ukoo ugenerate na watu wa ile nini, watu wa yani tuseme kama ni utakatifu uweze kugenerate dunia nzima. Sasa tukiwa watakatifu wanakaa mahali pamoja, ni kumaanisha wale wengine kule watafanyaje?
Unaona? Kwa hivyo watu wanatakiwa kusambaa ili usije huu mti ukawa unamea hapa, mbegu zake zaanguka hapa na zikimea zamea hapa
Tunamea hapa hapa.
Hapa hapa.
hapa.
Na tunavuna.
Siokoto ziende zikazalia mbele mbele.
Umeona? Zinatakiwa ziokotwe ziende zikazaliwe mbele mbele.
Ile
Umeona? Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa na ndivyo maandiko yanavyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuende kwa andiko lingine. Andiko la pili, japo nimegusa kama maandiko mawili matatu hapo katikati, tumesoma Mwanzo 49 nikahakikisha ujumbe wangu. Hosea 4, anza mstari wa kwanza ukishuka, ni kama Mwanzo na 2 nafikiria hapo. Kuna kitu kinatajwa hapo, lakini mimi najua hicho kitu kinachotajwa kinazungumzia maneno hayo.
Hosea mlango wa 4 mstari wa kwanza nasema, lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli,
Ndiyo, inasemaje? Lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli,
kwa maana Bwana ana mateto
kwa maana Bwana ana mateto. Mateto ni kuteta, yani ni kwamba hivyo ni vita. Bwana amechukizwa, ndiyo
nao wakao katika nchi,
amechukizwa na hao wakaao katika nchi,
kwa sababu hapana ukweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi.
kwa maana hapana ukweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi.
Mstari wa pili, hapana neno ila kuapa kwa uongo
Ndiyo, hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini na anasema huruka mpaka
na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, kuruka mpaka, na damu hugusana na damu.
na damu hugusana na damu. Kuna fumbo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tosha msomaji, kuna fumbo hapa. Amesema hapa hakuna kutenda mema, bali mambo yao ni kuiba, kuzini na hizo zote ambazo zimetajwa pale. Alafu hapo mwisho anasemaje katika mstari? Anasema huruka mpaka, damu hugusana na damu. Si kama mnaelewa nini katika hii inasema damu kugusana na damu. Hiyo ndio kitu tunazungumzia. Na tumesikia habari za mpaka ama tuseme kuruka. Naona kuruka viwango katika kile kitabu cha Mwanzo 49. Umesikia kuna kama mipaka, yani anasema umeruka mpaka. Umeona? Kwa hivyo anaambiwa hutakuwa mkubwa kwa sababu wewe umeruka mpaka, yani umecross borders. Umecross boundaries, umevuka ukaenda kwengine kusikokuwa kwako ama kusiko kuhusu. Umeona? Kwa hivyo katika ile andiko inasema huruka mipaka hata damu kugusana na damu. Inamaanisha nini? Kwa mfano, Rozi na Peter ni mtu na dadake tumbo moja, si ndio? Sasa mtu na dada yake tumbo moja. Sasa Rozi si ni mkubwa, lakini Peter naye akuekue afike mahali sasa amekuwa barobaro, sasa atake kwenda na Rozi. Sawa? Rozi ni damu ile ile na Peter ni damu ile ile. Sasa damu inagusana na damu.
Na damu.
Tumeelewana eh? Sasa hivyo ndivyo haya maandiko yanavyosema. Kwa hivyo inakataa hiyo, yani ni machukizo mbele za Mungu. Ndio maana nimewaletea hii topic leo. Usije ukaona kakako pale anaonekana mtanashati, alafu wewe ukatokwa na jicho hivi kama samaki wa Mwanaisha. Unaona? Usije ukatokwa na jicho hivi kama yule anaitwa kaa. Umeelewa eh? Macho yako hivi. Umeelewa eh? Usije ukatokwa na macho namna hiyo. Kwa sababu gani? Aliye na dada nini, ni misemo ya Kiswahili sijui inasema aliye na dada hakosi shemegi. Haya, kama umemchukua mwenyewe.
Ushamkosa shemeji sasa.
Umeona? Sasa utapata shemegi wapi na wewe kila kitu unakula mwenyewe? Haiwezekani.
Utamhitaji babako mzee sasa.
Kwa sababu ona hata wale wapishi kule hotelini anapika, watakaokula ni watu wengine. Yeye labda pengine atakula, hata anaweza kuwapikia watu makuku na mabaga hapa, ye mwenyewe atakaranga omena huko na akule.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hivyo tunatakiwa kuwa na mipaka na kuelewa, ili tusije tukafika mahali tukafanya hii kitu wa nini wa Nigeria wao wanapenda kuitumia katika sinema zao, wanaita abomination, yani ni marii ama ni maone.
Sawa, eh? Mambo ambayo hayastahili, yani mambo ambayo hayastahili kutendwa na mwanadamu aliye na akili zake timamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo ndio ile topic ambayo hasa nilikuwa nimewaletea siku ya leo ili mpate kuelewa, muweze kutunza. Na furahia sana nikiitwa mkwe na mtu yuko sijui ni wapi huko, umeelewa eh? Ananipigia simu, mnaendeleaje huko, kwa sababu hayuko karibu.
Cross the borders.
Haya, kama nyumba iko hapa na wewe umeolewa pale, utauliza habari za huko? Sara, utaulizwa hati habari za huko, na babako akifungua mlango amuona mkwe wako anapiga mswaki hapo.
Akuona tayari.
Utaulizwa kweli? Huwezi ulizwa, umeona? Kwa hivyo maandiko yamekataa, lakini pia unaona kule kuwa mbali kidogo inaleta heshima, inaleta heshima.
Heshima sana.
Yaani nafikia mahali hata umemaliza kama miaka miwili hujafika, siku umesema sasa unakuja, basi nakwambia hapo watu hawalali, wanasema bankwe anakuja, bankwe anakuja, mkwe anakuja, mkwe anakuja.
Kabisa. Kuja na nguvu. Mambo amekuja.
Yaani kutatafutwa chochote kile, lakini hakikishe mkwe akija hapa mambo ya kuwe sawa.
Kabisa.
Lakini kila kukicha asubuhi ukipungukiwa na chumvi, saidiani na monyo monyo kwa baba.
Ah. Ah.
Umeelewa? Sasa inafika mahali hata unasinya, yani unasinya, maana unajua katika maisha watu hata pia hukosana.
Kabisa.
Umeelewa? Hata babako na mamako wanaweza kukosana na wakateta sana. Umeelewa?
Alafu sasa
Sasa ikitokea kama hivyo, wakati babako anateta na mamako na mkwe wako yuko hapa, anamanya kinaluma anaku.
wakuja tayari.
Umeelewa? Kwa hivyo ninazungumza haya ili tupate kuweza kuwa na nidhamu. Wacheni tukae watu ambao wana akili nzuri, ili sasa upate heshima, uheshimiwe, alafu ufanye watu pia waheshimiane, kwa sababu unaona matendo kama haya ndio nimesema katika lile andiko la Samueli wa pili 13 ilisababisha maafa. Ndugu walienda wakauana pale, ikafika mahali kukawa na kilio, mpaka Daudi akalia kabisa, mpaka karibu akazimia na mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ishu ile ambayo ilikuwa imeshatendeka. Kwa hivyo nataka tukae watoto wa Mungu, tukae watu ambao wanajiheshimu, watu ambao wanajifahamu, ili sasa utakayempata wewe aitwe shemegi na kama ni kakako ama aitwe shemegi na dadako, inakuwa inaleta heshima kuliko sasa huyo ndiye kaka, huyo ndiye mume, huyo ndiye baba watoto na huyo ndiye kila kitu. Inakuwa ni mambo magumu. Naelewa? Ndio haya ya akina Lea, sijui akina nini, akina Zilpa na Ruben. Umeelewa? Ni vitu ambavyo havifai kutendeka. Kulikuwa na andiko lingine lakini sitawapa, mimi ninaachia hapo. Nitampisha mtumishi kama kiwango kile ambacho labda nimeweza kuzungumza na mpaka kufikia hapo labda na, lakini kabla nimpatie nafasi, nauliza kuna swali? Swali kama kuna mtu yoyote ana swali, ili nisije nikaondoka hapa alafu mkaanza kuulizana ilikuwaje, alafu ikawa vipi, alafu hapa panakuwaje. Umeelewa? Biblia imekataa, hata kama Mungu hakuwa ameongea hapo nyumani, lakini ni kama sasa alisubiri generation ilipokuwa sasa ni kwamba kila mtu anaweza kupata amtakaye from far distance, akasimamisha kule kujamiiana kwa watu wa karibu. Sawa, akina baba nao wamekuwa na vitimbi, anaoa mke ambaye yule mke amekuja na mtoto, alafu kwa sababu eti hakumzaa yeye amekuwa hapo na nini, mambo hata nimeshayashuhudia kwa macho hivi yakiwa kuna watu wameyatenda, yani na ushuhuda wa vitu kama hizi. Kuna mtoto ambaye aliletwa mahali na alikuja na mamake, kwa kuwa yule jamaa ni ndugu, naweza sema ni ndugu. Sasa akaoa mwanamke ambaye yule mwanamke alikuja na mtoto wake, alikuwa mtoto wa kike, mtoto mdogo tu nikimuona. Sasa akakua, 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 akala chakula cha yule mzee, akala kila kitu, mpaka ikafikia mahali akawa sasa ameshafika kiwango cha kuwa anaitwa msichana. Umeelewa? Sasa ikafika mahali bana, kumbe yule mamake akitoka kwenda shughuli zake, sasa huyu mzee anarudi kwa yule msichana mdogo anaye kifaranga, anamshikia kisu, alafu anafanya mambo yake aliyoyakusudia. Ilienda mpaka ikafika mahali Akaja akatoa ushuhuda sasa, yule msichana akaja akasema hilo jambo, sijui alilisema kanisani, sijui alilisema wapi. Sasa ndo likafanyiwa uchunguzi mpaka likaonekana la kweli. Alikuja akavalishwa njenje hivi, umeona eh? Alafu akapelekwa akafungwa huko sijui ni miaka mingapi mingi, alafu baadaye alienda kufungwa mpaka huyu mke wake huyu ambaye ndio alikuwa ni mama mtoto huyu aliyemfanyia mambo hayo akafariki. Umeelewa eh? Alichanganyikiwa akawa wazimu kabisa mpaka ikafika mahali akafariki. Akitoka naona hata huyo mke alikuwa hayuko na yule msichana naye alikuwa ameondoka amerudi kwao alikokuwa. Ni kama sasa kuna matendo kama haya, ni matendo ya giza. Umeelewa? Matendo ya giza, vitu kama hivi havitakiwi, ni kama viwe vinaweza kuwa katika maisha yetu ya wokovu. Swali
Mimi naongezea tu hiyo jambo umesema, nikiongezea kule sisi wa Mijikenda kuna kitu kimoja inaitwa vitio.
ndio. Hiyo iko.
Msifu Yesu. Hiyo ni mojawapo ya chenye anasema utapata ndugu.
Amina. Na hiyo vitio najua iko hapa. Hiyo vitio iko hapa.
Ehe. Hiyo ni mojawapo
Iko. Iko.
ya hasara ya vitu ambavyo anasema, kwa sababu utapata ndugu na ndugu wanaenda wanalala kwa kitanda moja, ama ndugu na ndugu wanachukuliana bibi, ambayo ni kitu kingine dangerous sana. So ni kitu kama hiyo bado anaongezea, anaelezea, kwa sababu ni madhara italeta kwa watoto, ama ilete kwa nyinyi ndugu, ama ilete hadi kwa familia nyote mkufe, ama mlete madhara ambayo haitajulikana itasaidikanaje. So it's a very sensitive thing and it's a very dangerous thing. So tuwe makini sana na kitu ambacho anatuelezea ili tuweze kuepuka na hizo vitu kama hizo. Mbarikiwe.
Barikiwa sana mtumishi. Mwingine, Rosie, anything to speak? Lydia, chochote kile cha kuongezea, nyongeza, comment, anything.
Sina maswali, basi tuanze na
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mfano ni huyu bradangu na si bradangu wanaishi wote pamoja.
Ndio.
Sasa
Huwa mnaishi nyote pamoja. Sawa.
Jacob na Jackson. Sasa Jacob yeye bado yasoma nini, huyu Jackson yafanya kazi.
Yaani brother tunaishi pamoja.
Sasa si Jacob yaishi pale juu yeye hana kwake. Sasa Jackson au yaleta demu wake wanalala pale kwa kitanda, alafu nini akitoka Jacob pia analeta nini wake analala hapo. Hiyo pia ni mbaya ama?
Hiyo huwa si kitu nzuri kwa sababu inaleta kuvunjiana heshima. Huwa inatakiwa kwanza, unaona watu wakishakuwa wakubwa huwa wanatakiwa watengane, na hiyo sababu ya kutengana mojawapo inakuwa ni kama hiyo, sawa? Inakuwa ni hiyo, yani inatakiwa watu watengane. Kwa sababu gani? Ikifika kiwango cha kuwa wewe umefika unajiona sasa umekuwa mume, sawa, unatakiwa unajitenga, na kama labda kuna mwingine ambaye yuko chini, sasa akae kivyake na wewe pia ukae kivyako, kwa sababu inafika kiwango kama hicho. Alafu sasa okay, umezungumzia issue ya nini, Jackson analeta demo wake na yule mwingine naye analeta demo wake. Unaona katika wokovu huwa hatuna mademo, sawa?
Kabisa.
Katika wokovu hatuna mademo. Na kama ni mchumba, mchumba huwa haliwi.
Huwezi kula mchumba.
Umeelewa? Mchumba huwa haliwi. Anayeliwa ni mke au mume, sawa?
Mke.
Lakini mchumba haliwi. Kwa hivyo ikifika hapo tayari inaingia kwenye mipaka ya kuingia kwenye dhambi, sawa? Kwa sababu iko nje ya authority.
Na alafu sasa ndo madhara yanaingia sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haifai, na ikishafika hapo, mtu akishakuwa mtu mzima hauwezi kumkalia hapo, kwa sababu mfano kama mimi kitanda changu, unaona kitanda changu mimi hawezi kuja ndugu yangu mdogo wangu aje alale na ana mke wake kwangu, ama tuseme rafiki yake, yani ni kitu siwezi kuruhusu kwa sababu si kitu cha sawa. Umejibika? Mwingine? Mary, ongea kitu bwana. Huwezi kuja katika hii darasa alafu watu unyamaze mwanzo mwisho. Huwezi. Aha. Wasemaje we? Wasemaje we? Juliet. Changia chochote kile.
Basi sema neno.
Hmm?
Sina kitu cha kusema.
Suma.
Nasema hiyo haifai, yani kwa ufupi, yani mtu kuvuka mipaka, maanake hiyo tayari ni laana tayari yani.
Si kitu kizuri ya. Kunatakiwa kuwa na, unaona Kimijikenda inadaiwa, wacha nipeane mfano. Kwa mfano Sara alafu na Selina. Sasa pale kwenu mtaani zunguka zunguka, nenda dukani, sawa? Nenda dukani ukachukue mkate, unachukua nusu saa. Kumbe kuna kajamaa hapo nje mnanong'onezana nong'onezana hapo, haya sawa. Alafu kisha kumbe baada ya hapo kinachoendelea wewe na yeye mnajua. Lakini Sara naye akitumwa dukani, mtu yule yule, the same same person. Umeelewa? Sasa inaenda chini ya maji, wewe hujui na huyu hajui, alafu anayejua ni yule mtu mmoja. Sasa inaenda inafika mahali sasa, wewe umepita na hako kajamaa na huyu naye amepita na hako kajamaa. Alafu sasa Kimijikenda sasa ndio hivyo vitio ambavyo walikuwa anazungumzia Jackson vinaingia. Kwa hivyo ukishikwa wewe na ugonjwa kulingana na ile Kimijikenda, na kwa sababu okay, tunasema ni Kimijikenda kwa sababu imekaa ile kitamaduni, lakini kwa sababu Mungu amekataa, tunaweza iita ni laana ya Mungu. Sawa? Kwa hivyo inafika mahali sasa wewe ukishikwa na shida, kwa mfano ushikwe na tumbo la uzazi, uzae sijui ni wapi hapo umezaa, hata kama ni hapo nyumbani, huyu atoke aliko, alafu aje akutazame. Inadaiwa akishakutazama hivi, ndio wewe stori yako tumeachana hivyo.
La, ndo vitimbi.
Eh.
Ndio tumeachana hivyo, ndio kwa heri hivyo.
Very dangerous bana.
Hata kwetu ni hivyo.
Ni hivyo ndio tumeachana hivyo. Sasa unaambiwa kuna wakati mwingine jambo linatokea kama hivyo. Kwa mfano wewe umejifungua, sawa, umejifungua, alafu huyu naye mlifanya vile vitimbi pale mtaani, lakini na yeye akapata mume wake akaolewa huko alikolewa, sawa. Sasa wewe ukishajifungua unaambiwa fulani asije, huyo fulani asije mpaka huyo apone, huyo fulani asije, kwa sababu akija akikupata wewe bado ni mbichi, story yako tumemaliza.
Kwish.
Na mtoto pia.
Tumemaliza.
Pia mtoto Mtoto hafi.
Na hata huyu pia itamuaffect.
Mtoto hafi, lakini wewe utamuua dadako kwa sababu gani? Mlichanganya damu.
Sasa tulikuwa tujui.
Ndio hiyo hiyo ambayo mlikuwa hamjui, ndio hiyo hiyo.
Ndio maana mnaambiwa mjitunze.
Ndio hiyo hiyo
Sasa ni yule jamaa ndio yajua, sisi tulikuwa tujui.
Ndio sasa unaelezwa sasa, hiyo ndio inakuaffect.
ndio hiyo unaambiwa sasa kuna vitu ambavyo ndio unaambiwa hiyo sasa ni kitu ambacho ni cha makosa. Yaani mkishachanganywa
Ndio maana unaambiwa ujitunze sasa.
Na mjomba.
sasa huyu akitoka akija akikuona wewe, sasa wewe ndio bye bye.
Ndio maana mnaambiwa
Baba na akipona
Wewe ndio bye bye.
mjitunze.
ukienda huyu
Nani? Akipona sasa, akiwa atakuwa ameshapona sasa, mnarudi kama vile mlikuwa mnaonana, kwa sababu hakujaingia dosari wala ugonjwa pale.
anaweza akaenda mwako.
Sawa? Lakini ile kitu inabaki pale pale. Akajikata mguu huyu, alafu ukaondoka, ni jeraha dogo tu, si ndio?
Uje muangalie.
Ukaenda. Huyu basi anaweza pata sababu ya kuondoka yani.
Ah, kwa hiyo mtumishi una maana kwa
Yaani ukitoka damu afu
Ni hivyo. Haya.
yani ina maana kwa mfano sasa ukipatwa na kitu yoyote umetoka damu.
kutoka damu.
Yani kitu ambayo yani kitu yoyote ile ambayo
Damu inatoka.
Damu itoka.
inahusu damu. Huyu akija akiwitness amekuja kumsalimia dadake, hati sijui ana shida gani sijui nini.
Bado hiyo
Ile tu
Sasa
zaricha.
akimuona
ile ukienda tu mkimtazama hivi,
Zaricha.
na viota sijui viota.
sasa hiyo kitu inaanzia hapo.
Wale wasiwasi nini kumweye?
Sasa unaweza aweza kuwa labda kutoka juzi alikuwa yuko vizuri, lakini siku ile utakapoenda
Hiyo kitu ni hatari.
Basi ulikuwa na nini umtambulishe?
mtaonana, mtaongea, lakini ukishaondoka, ukishafika huko unapigiwa simu naambiwa basi dadako amekwisha.
Na usipoondoka
Kwani si ataondoka hivyo hivyo? Kwani wote
Mimi nataka hapo kabisa na kwenda kusalimia.
Kwa hiyo ukiwa na mtu wako ndio nitambulishe.
Wewe unijulishe mapema.
Kwa sawa,
Kwa wateule hakuna cha mtu wako bana, tafuteni wachumba bana, mwache mchezo.
Selina.
Sasa si mtu mwanza kujuana
Kavita.
kwa sawa,
mwanzo.
Kwani ndio maana nimesema habari za demu
Mademu.
Ya demu wako weka kando kabisa.
wako weka kando. Nimekwambia hiyo weka kando kwa sababu gani? Akiwa atakuwa ni mchumba halali, si utamleta nyumbani?
Ndo pale.
Ndio, yani hii inatuambiaje?
Na nyinyi si mtu mwanza
ajulikane.
Inatuambia tusizini.
kujuana polepole.
Ndo maana tunarudi pale.
Inatuambia tusizini. Sasa kama ni kujuana kwa kujuana, kwa nini mkitazamana mufe? Kuna kitu cha ziada.
Kwani
Akikutongoza taru mlete nyumbani.
umlete nyumbani? Mpaka mjuane mwanzo, alafu ndo mkiwa mshakubaliana ndo mwende tena nyumbani.
Sasa ni hivi, wacha nimekiti hii kitu iwe short. Ni hivi. If kama wewe umeona kabisa ni wakati wako umefika, unahitaji mtu. Sawa, yule mtu amekufuata. Okay, utamchunguza, utamfuatilia nini na nini, lakini kuna mipaka.
Ndio maana ukaambiwa kwa uteule hakuna demu wako, kwa sababu demu wako atakuruhusu mfanyie chochote.
Hakuna ati demu wangu, demu wako, alafu mnakuja mnalala pamoja, hakuna kitu kama hiyo
Unaona, sasa mnalala pamoja, mnafanya kitu chochote, lakini mchumba ni mtu ambaye mmeweka mikakati, hauwezi ukamuingia ama ukalala na yeye mpaka wakati ufikie
mpaka atambulikane na wazazi, ifike siku ambayo utapewa rasmi.
rasmi. Sasa unaweza fanya chochote unachotaka. So ndio maana mnaambiwa ama mnahimizwa wasichana ama vijana, tujitunze kabla ya wakati wetu ufike, ili kuepuka na mambo kama hayo. Amina.
Hata nini, nani huyu Laban, nani Yakobo. Yakobo alitumika miaka 7 na alipokuwa amekamilisha akamwendea mjomba wake, mjomba, nishafanya ile kazi ambayo tulikuwa tumeahidiana, nishafanya miaka 7 imekamilika, sasa hivi nipatie mke wangu niingie kwake. Ndivyo alivyomwambia na akapewa rasmi. Kwa hivyo ukienda sasa, hiyo ndio hiyo hiyo demu wangu demu wake, ndio inafika mahali we unachanganywa na dadako hapo. Umeelewa? Swali lingine. Inaonekana ni kama hamna maswali, si ndio?
Maisha.
Wacha nimpishe ndugu Josefu akiwa na jambo.